Ni rasmi kwamba makala ya nane ya CHAN itafanyika Agosti 2 hadi Agosti 30 na kipute hicho kitaandaliwa na Kenya, Uganda na Tanzania kwa mara ya kwanza kama njia moja ya kujiandaa kwa michuano ya Kombe la Afrika mwaka 2027. Hayo yalisemwa kupitia tovuti ya Shirikisho la Kandanda Barani Afrika CAF ambayo iliafikia uamuzi huo baada ya kukutana na mataifa hayo. Ripoti hiyo pia inadokeza kuwa Kenya imeteuliwa kuandaa fainali huku mechi ya ufunguzi ikifanyika katika uga wa Benjamin Mkapa huko Tanzania. Michuano hiyo ilikuwa imeratibiwa kufanyika Februari 1 mwaka huu, lakini iliahirishwa ili kuruhusu utayari wa viwanja na miundombinu. Shirikisho la Kandanda Barani Afrika CAF limeidhinisha uwanja wa Nyayo na Kasarani baada ya kuwafikia vigezo vyote. Kenya itaandaa mechi za kundi A ambazo zinajumuisha Kenya, Morocco, Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Tanzania itaandaa mechi za kundi B ambazo zinaorodhesha Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Uganda itakuwa mwenyeji wa mechi za kundi cha ambazo zinajumuisha Uganda, Niger, Guinea, Afrika Kusini na Algeria. Zanzibar itaandaa mechi za kundi D ambazo zinajumuisha Nigeria, Sudan, mabingwa watetezi Senegali na Congo. Hayo yakiarifiwa, ili kuwafikia dhamira ya CAF ya kupanua wigo na ushirikishwaji wa soka la Afrika, Zanzibar imeongezwa kuwa moja ya miji itakayoandaa CHAN inayofanyika kila baada ya miaka 2. Jumla ya viwanja vitano vitatumika kuandaa michuano hiyo. Viwanja hivyo ni Benjamin Mkapa huko Tanzania iliyo na uwezo wa kubeba mashabiki 60,000, uwanja wa Kasarani, uwanja wa Nyayo, uwanja wa kitaifa wa Mandela huko Uganda na uwanja wa Amaan huko Zanzibar. Washindi wa CHAN watatia kibindoni shilingi milioni 450. Nikiripotia Daluga la Spoti, nafahamika kama Kagunda Kelvin.